Ni kweli ligi inaelekea ukingoni, lakini tayari vilabu mbalimbali vimeanza kuvizia au kunyemelea nyota ambao watahitaji kuwasajili kuboresha vikosi vyao. Ndani ya Yanga yako majina ambayo tayari yameanza kutajwa. Yanatajwa na kina nani? Tutakuja kugusia hapa. Mimi Aloisi Sagara niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga anaitwa Elizabeth, wengi wanapenda kumuita Elizabeth Yanga, ndio jina lake ambalo ni maarufu zaidi. Tutakuja tuangazie majina ambayo yanatajwa na ni maeneo gani hayo ambayo wananchi wanahitaji kufanya maboresho kuelekea msimu ujao kupambania mataji yao ndani pamoja na michuano ile ya kimataifa. Taarifa njema zaidi ambayo natamani nikujuze bwana, inatoka Tanais, mabingwa wa kutengeneza na kusambaza pool table zenye ubora mkubwa zaidi. Wanapatikana maeneo ya Mabibo Hostel. Ukiwa unatokea Buguruni huku, ukifika pale Mabibo Hostel shuka, na ukishuka pale bwana, nambari za simu ambazo watu nakuwekea hapo unazitazama, unapiga. Ukipiga namba za simu atakuja mhudumu hapo kutoka ofisi za Tanais, atakuchukua moja kwa moja, atakupeleka kwenye ofisi za Tanais na utaweza kujipatia pool table safi zenye muonekano wa kisasa na ubora wa hali ya juu kutoka Tanais bwana. Ogopa matapeli, pool table za kisasa na zenye uimara mkubwa zinapatikana Tanais. Hao ndio mabingwa kabisa. Nambari za simu zinapita hapo chini, na kukumbusha tena, ukifika maeneo ya Ubungo, ukifika maeneo ya Mabibo Hostel pale, piga bwana, piga nambari ya simu hiyo ili uweze kupewa huduma stahiki zaidi kutoka Tanais. Elizabeth Yanga, ligi tumeishuhudia imekwenda mapumzikoni kupisha kalenda ya FIFA, lakini tayari wale mamafia tunasema kama pale Spain kuna mwamba mmoja pale Real Madrid anaitwa Perez, yeye huwa akimfukuzia mchezaji huyo ni lazima aje, na saizi nimesikia kuna taarifa wanamtaka Erling Braut Haaland kutoka Manchester City. Bwana, nikitazama klabu ya Yanga kuna baadhi ya maeneo ambayo nikitazama naona hapa wanahitaji kufanya maboresho. Pasina shaka we pia ukiwa kama mwanachama shabiki wa Yanga, ukitazama timu yako, ukifanya comparison Yanga ya msimu huu na Yanga ya msimu uliopita, kuna mahali unaona kuna namna kama mambo hayajakaa sawa. Mimi nikitazama baadhi ya maeneo naona kwanza kabisa Yanga inahitaji mshambuliaji mwingine, kwa sababu Dube pamoja na Depu kuna mmoja Naisa anapaswa kupunguzwa sana sana ni Depu, kwa maana aliyemleta ni kocha aliyeondoka Pedro Gonçalves ambaye kwa sasa hayuko tena ndani ya Yanga na bado hajapata ule muda mwingi wa kucheza na hata hajarejea tena kwenye makali yake ya kufumania nyavu. Nikitazama eneo jingine ni kiungo mkabaji, kiungo wa chini kwa maana ya nambari 6. Nikitazama pia winga wa upande wa kulia pia bado changamoto, aliyeletwa bado hajafiti vizuri kwenye mfumo. Kwa upande wako ni maeneo yapi ambayo ukitazama timu yako unaona kabisa bwana, kuelekea msimu ujao ili tuwe vizuri kwenye ligi, tuwe vizuri kimataifa, ni lazima tufanyie maboresho maeneo hayo? Ni maeneo gani hayo?
Kwanza namshukuru Mungu ya mpaka sasa hivi tunapumua, kwa sababu kuna watu hawajapata nafasi ya kuweza kupumua kama sisi ambavyo tunapumua. Kuna wengine wanapumua lakini kwa shida, lakini sisi tunapumua kwa upana zaidi, pasipokuwa na shida yoyote na hatulalamiki.
Pasipokuwa na shida yoyote, Ndio.
Ndiyo maana tuko hili eneo leo kuyachakata mambo mengi ya kimichezo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ukiniambia sehemu pekee ambayo inatakiwa kufanyiwa marekebisho kwenye kikosi cha Young Africans, kwanza kabisa timu inapokuwa inabeba ubingwa haimaanishi kwamba yenyewe haikuwa na makosa.
Ndio.
Ilikuwa na makosa, ilikuwa na mapungufu mengi, lakini waliweza kudominate makosa yao na kuyafanya yasionekane kwa wapinzani ili yasije yakawapelekea kudhurika. Wakipata matokeo basi wanaweza kuziba ile mianya ambayo ni mapungufu kwa upande wao, kuhakikisha wapinzani hawawezi kuyatumia yale mapungufu kwa ajili ya kuwanufaisha wao. Na kitu kingine kwenye engo ya backline inaweza nikasema ni eneo ambalo linatakiwa kutazamwa mara mbili mpaka mara tatu, kwa maana ya eneo la ulinzi. Tumeona game Young Africans anacheza dhidi ya Namungo. Young Africans aliruhusu goli moja ambalo lilitokea kwenye mkono wa kulia wa kushoto, ambapo alichezeshwa Yao ambayo sio nafasi yake ya kucheza.
Ndio.
Hiyo yote ni kwa sababu Boka alikuwa na injury na baadhi ya wachezaji ambao hawakizi vigezo kucheza kwenye yale maeneo.
Au mwalimu hakunufaishwa na matumizi yao au jinsi gani wana perform kwenye viwanja vya mazoezi na akaopti kwenda na Yao kwenye ule upande ambao sio upande wa Yao Kouassi Attohoula.
Ndio.
Lakini pia kwenye eneo la kiungo mkabaji ni eneo ambalo ni sensitive sana, linatakiwa liangaliwe kwa jicho la tatu. Kwa hiyo ukizungumzia eneo la ulinzi, maana yake unazungumzia kuanzia eneo la ukabaji mpaka eneo la goalkeeping huku chini.
Ndio.
Lakini kwenye engo ya ushambuliaji mimi naweza nikawa niko kivyangu vyangu. Kwa nini? Kwa sababu Depo alikuja, of course alionyesha vitu ambavyo anatakiwa kuonyesha, lakini pia hapo katikati akapata injury, kitu ambacho tangu amerudi kutoka amepata injury bado hajawa na wakati mzuri.
Ndio.
Pengine ni vile hajapata game time ya kutosha, kwa sababu amekuwa anaingia dakika za jioni sana. Lakini pia kwa Dube mimi siwezi nikasema kwamba Dube au Depo waondoke, kwa sababu sasa hivi ukiingia sokoni kumtafuta striker ni ghali sana na ni wachache sana, na yani ikiwezekana hawapatikani kirahisi kama tunavyofikiria. Na mpira wa sasa hivi kama tunavyouona ni mpira wa kitabuni sana kuliko talent football. Na vilabu vingi duniani vinaangalia mchezaji anaifumania nyavu zaidi kuliko kumwangalia striker. Ndio maana mara nyingi wanapenda kumtolea mfano Roberto Firmino au Kylian Mbappe ambaye sio namba 9 asilia. Kylian Mbappe ni wingback, Cristiano Ronaldo ni wingback, lakini ni wachezaji ambao walikuwa na jicho la kufumania nyavu kutokana na shape ambayo ilikuwa inatengenezwa pale mbele, kwa maana ya safu ya ushambuliaji ni jinsi gani inakuwa na utulivu na kumsoma mchezaji fulani yuko kwenye engo gani ili aweze kumpatia pasi, au yeye yule mchezaji ambaye ametangulia kule mbele amekipu bize mabeki kiasi gani ili huyu winga namba 7 au namba 11 anakuwa yuko engo gani pamoja na namba 8 na namba 10 ili waweze kuisaidia timu, kwa sababu kinachoangaliwa ni timu kabla ya mafanikio ya mtu mmoja.
Ndio. Ndio.
Mfano kwenye game ya dabi ya Simba dhidi ya Young Africans uliona kabisa ya ligi kuu ndio uliona kuna mpira aliondoka nao Okelo, akaenda akamweka chini Rushain, akamweka chini goalkeeper, ndani kwenye box hakuna mtu, kwa maana Okelo ameshafanya kazi yake yeye kama namba 10.
Ya ligi kuu. Ndio. Ndio.
So mtafute namba 7, mtafute namba 8, mtafute namba 11, mtafute na namba 9, wako wapi kwenye lile eneo. Ukamkuta tuseme Pacome alichukua nafasi ya namba 9 ambaye yeye tayari alikuwa ameshataitiwa na mabeki.
Ndio.
So mtafute winga aliyekuwa anatokea kushoto, mtafute na namba 8, utawakuta hawakuwa karibu kwenye lile eneo. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni kuongeza umakini safu ya ushambuliaji yote, kujua wanajiposition vipi na kwa wakati gani pale ambapo timu inakuwa inaenda kutafuta matokeo.
Ada Eliza, umezungumza vizuri sana kuelezea jinsi ambavyo washambuliaji wa klabu ya Yanga wanakuwa wanaiangusha timu kwenye kuscore, kwa maana ya kufunga mabao kwa baadhi ya nafasi ambazo zinakuwa zinatengenezwa. Na mimi nikitazama eneo la ushambuliaji ndani ya Yanga wana changamoto kwa maana ya washambuliaji wao wa mwisho, namzungumzia Depu pamoja na Dube, ni kama wana changamoto ya kutokuwa na ufanisi wa kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa. Wapishi wapo wazuri, unamzungumzia Allan Okello, unamzungumzia Pacome Zouzoua, unamzungumzia Mudathir Yahya Abbas, unamzungumzia Maxi Mpia Nzengeli, hata Duke Abuya. Hawa wote ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa pia wa kutengeneza mabao. Ufanisi ni kitu ambacho kinakosekana kwenye eneo la mwisho la klabu ya Yanga, kwa maana safu ya ushambuliaji. Pengine unaona hawa washambuliaji kimataifa mnaweza kwenda nao hata msimu ujao na mkafanikiwa kufanya vizuri. Ukitazama kimataifa ni mchezo wa hesabu.
Ya, unajua wengi wanadhani kwamba kimataifa striker ndo anatakiwa kaamue mechi, lakini mara nyingi na mechi zote hata Ulaya sio kwamba striker ndo huwa anaamua mechi. Kwa nini nimesema hivyo? Msimu ambao Mayele alitoa Young Africans, msimu huo Young Africans ilimaliza na magoli 46 na Mayele peke yake alikuwa na magoli 16.
Yes. Ndio.
Msimu uliofuata Mayele alimaliza na magoli 17. Young Africans ilimaliza na magoli 61 kama sikosei. Msimu uliofuata watatu Mayele alikuwa ameshaondoka. Young Africans ilimaliza na magoli 71 kama sikosei.
Ndio Yanga ambayo ilikuwa inacheza bila mshambuliaji, wachezaji mbalimbali wanafunga hasa viungo.
Ilikuwa haina Mayele, bila striker. Ya. Na msimu uliofuata ambao ndio uliotamatika, Young Africans ilimaliza na magoli 82 mpaka 84 kama sikosei. Maana na ilikuwa haina striker wa kutegemea.
Nini ambacho kimefanyika sasa hivi ni kwa sababu wanawategemea sana mastriker kuliko kutegemea safu ya ushambuliaji yote kufanya kazi. Yaani mtu let's say Max Nzengeli anamuona kabisa Depu yuko tight kwa mabeki, lakini ndipo anapotaka apenyeze penetration pasi mtu akafunge.
Ndio.
Hakuna staili ya hiyo. Nikajaribu kutoa mifano mbalimbali kwa mataifa yaliyoendelea, hasa England ambayo imewahi kuwa na Roberto Firmino na walimchukua target yao ilikuwa ni force number 9, wakamchukua Roberto Firmino, lakini Roberto Firmino hakuwahi kuwa top scorer wa ligi ya England, lakini uwepo wake yeye ulimfanya Sadio Mane na Mo Salah wakawa top scorer kwa wakati mmoja.
Ndio. Yes.
Ya, kwa nini? Kwa sababu yeye kuwepo kwake pale mabeki wanajua uhatari wake, wakimpa hata nusu chansi anawadhuru kwa kutoa pasi au kwa kufunga. Lakini leo hii ukiwapatia option Liverpool kumrudisha mchezaji miongoni mwa wale walioondoka, watakwambia wanamrudisha Roberto Firmino.
Ndio.
Kwa nini? Kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wameitengeneza safu ya ushambuliaji ya Liverpool, kwamba huyu akiwepo nadhani hawatoweza kumwachia akarelax, alafu ili apewe pasi kufunga.
Ndio.
Lakini yeye wakiwa wamejikipu bize na yule Roberto Firmino, aidha mabeki wawili mpaka watatu, wanampa chance Mo Salah, atabaki na beki mmoja ambaye ataweza kumpunguza, alafu yeye akaende akaskoa au akatoe pasi kwa mwenzie.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Young Africans wamejikipu sana, ni kama kipindi Mayele anatua ndo ilikuwa na viungo wengi sana ambao walikuwa wanatengeneza, lakini wengi walikuwa wanamwangalia Mayele na Mayele alikosa nafasi nyingi sana, umeelewa?
Ndio.
Mayele alitengenezewa, ilikuwa na Faisal Salum, umeelewa? Wanacheza dhidi ya Tanzania Prison.
Ndio.
Faisal Salum alifanyiwa hadi rafu kwenye 18, wakampa Mayele apige. Maana yake nini? Walikuwa wanamtengenezea yeye, wanamwangalia yeye. Usicheze kwa kumwangalia mshambuliaji wa mwisho, cheza kwa kufikiria timu inahitaji nini.
Lakini pengine Liza alikuwa anaangaliwa sana Mayele kutokana na quality alikuwa nayo, kwamba wanaamini akiupata mpira Mayele ni lazima uweke nyavuni.
Ukicheza so kila striker ambaye kila mpira atakaoupata basi ataweka nyavuni duniani kote. Sasa hivi ukimzungumzia striker hatari utamtaja Erling Haaland. Msimu uliotamatika huu ambao sisi bado tuna mechi kadhaa kumaliza, duniani kote Erling Haaland anaongoza kwa kukosa nafasi za wazi, yeye na goli ama yeye na golikipa, umeelewa?
Yes, yes.
Na huyo ni mshambuliaji hatari, umeelewa?
Ndio, ndio.
Haimuondoi kwamba yeye sio mchezaji mzuri au sio mfungaji mzuri, umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachokifikiri, ukiangalia sasa hivi utagundua ni viungo wachache sana wa Young Africans ambao wana magoli kuanzia 5, umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu wanawaangalia sana washambuliaji. Ila wangerudi kwenye ule mfumo wa Gamondi ambao kila mchezaji alikuwa anafunga. Msimu ambao ulikuwa unamkuta hadi Baka ana magoli 5 na magoli 3, Jobu ana goli, Kibwana ana goli, Mwamnyeto ana goli.
Ndio, ndio. Mwamnyeto.
Maana yake walikuwa wanaangalia zaidi timu kuliko mafanikio ya mtu mmoja.
Yes.
Na ndio msimu ambao Young Africans hakutoa top scorer. Umeelewa?
Ndio.
Kwa angalia hata baada ya Mayele kuondoka, aliyekuja kuwa top scorer alikuwa ni Aziz Ki, ni kiungo mshambuliaji.
Stefan Aziz Ki, yes.
Umeelewa? Maana yake ni nini? Pamoja na kwamba alikuwa na yeye top scorer, yeye alikuwa ametoa pasi kuanzia 7 kama sikosei na magoli 21. Maana yake ukija kuwakagua kina Mudathir Yahya utakuta walikuwa na magoli 7 mpaka 10.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo waligawanyika na kuhakikisha timu inapata matokeo kuliko kumtafutia mtu mmoja zaidi.
Yes.
Kwa hiyo mimi nadhani kwenye hii engo Depu anaweza kawa ni chachu ya matokeo kupatikana kama tu wale viungo watagundua kwamba tayari Depu pale alipo sio sehemu sahihi ya kuweza kutoa pasi, ila mimi natakiwa nijaribu kuweza kupeleka mpira kambani. Watu wengi wao wanamlaumu sana Max Nzengeli kwamba ni mchoyo, lakini mimi namsifia Max Nzengeli.
Yeah.
Kaliba ya mshambuliaji ndivyo inavyotakiwa iwe. Unapofika kwenye eneo la mwisho unatakiwa ufesi lango, hutakiwi kutachi mpira mara mbili.
Ndio.
Umeelewa?
Yeah.
Ukianza kusubiri utachi mpira mara mbili utafute yuko wapi, hakuna mpinzani atakayekuachia hiyo nafasi. Zaidi sana utavuna injury, utavuna kupokwa mipira, itatumika kwenda kwa counter attack, utaenda kuadhibiwa.
Au fouls.
Kwa hiyo ukishafika kwenye eneo la mwisho, kwenye third final, ni lazima utachi mpira mara moja. Mtu hajakaa kwenye eneo sahihi, we achia kwenda golini. Kitakachokuwa basi likitokea goli it is Okay. Likitokea off target pia umejaribu, kwa sababu hata Manchester City anachukua kombe la UEFA dhidi ya Inter Milan, walifanya mbinu zote za kwenye 18 zikawa zimeshindikana, lakini mpira ambao ulikuwa unatakiwa kutumiwa na namba 10 alikotokea Rodrigo kwenye nafasi ya mkabaji anakuja kufunga, hakuna aliyekuwa anajua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachopenda kusema ni kwamba wanachotakiwa kukifanya Young Africans ni kuongeza umakini na utulivu wa hali ya juu na kupunguza zile tachi 2 mpaka 3 kwenye eneo la mwisho.
Ndio.
Kwenye eneo la mwisho sio sehemu ya kufanya masiara na kufanya majaribio kwamba eti ngoja nijaribu kumpa yule, ngoja nijaribu mwenyewe.
Yeah.
Yaani wewe kwenye eneo la mwisho fanya kitu ambacho una uhakika nacho.
Maamuzi sahihi zaidi.
Ya basi so kwa hiyo
Umeongea vizuri sana kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga. Pengine uligusia pia eneo la upande wa kushoto kwenye safu ya ulinzi kwa maana ya left back, eneo ambalo anacheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Shadrack Isaka Boka. Zimbwe ameingia msimu huu, ndo msimu wa kwanza akiwa na klabu ya Yanga. Shadrack Isaka Boka kama sikosei, msimu wake wa tatu baada ya kuondoka Jojilo Malisa kama sikosei, si ndio? Ukiwatazama Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Shadrack Isaka Boka, Zimbwe tumpatie nafasi ya kusalia kwa sababu ni mzawa. Shadrack ni kitu gani ambacho anapungukiwa nacho na uone kama ni mtu ambaye bado anaendelea pengine atampa changamoto Mohamed Hussein ambaye tumemshuhudia kwa siku za hivi karibuni amekuwa akicheza mechi nyingi zaidi?
kitu ambacho anapungukiwa Shadrack Boka ni kwenye eneo la ushambuliaji, zile cross zake za mwisho, ya final end product zake zinakuwa sio nzuri.
Final product mbovu.
Na ni kwa nini zinakuwa sio nzuri?
Ndio.
Ni jinsi gani anatumia nguvu kubwa na pumzi nyingi kuhakikisha anakuwa na spidi ya kukimbia. Kwa hiyo unapokuwa unakimbia sana uwanjani, ni lazima third final inakuwa ni mbovu, kwa sababu unakuwa haujasimamisha kichwa, haujainua kichwa kumuona, kumtarget mtu ambaye unataka kumpa ile cross.
Dube yuko wapi? Depu yuko wapi?
Dube yuko wapi?
Maxi?
Yaani mwisho wa siku unajikuta unatumia nguvu kupiga ule mpira cross, unapiga unapitiliza, unaenda upande wa pili, unakosa mtu ambaye ni mtu wako kuweza kuhakikisha aidha anapiga cross na yeye au anafunga moja kwa moja.
Upande wa pili.
Kwa hiyo yani tatizo la Boka ni kwenye engo ya ushambuliaji, kwenye kupiga cross. Cross zake hazijawahi kuwa na impact hata siku moja.
Watu wanasema hazina macho.
Yeah.
Tuje kwenye eneo la kiungo mkabaji nambari 6 amekuja Damaro Camara pale, lakini bado pia vilio vimekuwa vingi. Anaonekana kuwa ni mchezaji ambaye hajafit moja kwa moja kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Ni mzawa, ndio mchezaji mzawa yule, mmemtoa Singida Black Stars. Yanga wanahitaji kiungo gani wa kiulinzi? Alitoka Khalid Aucho, nadhani bado wengi mnamkumbuka na kumfikiria zaidi Khalid Aucho. Alikuwepo Yannick Bangala msimu huko nyuma, bado watu wanaendelea kukumbuka, wanatazama, alikuwa alishapita kwenye nafasi hiyo. Mukoko Tonombe kutoka DR Congo pia watu bado wanafikiria watu wa namna hiyo. Yanga anahitaji kiungo mkabaji mwenye sifa gani?
Young Africans wanahitaji kiungo mwenye sifa aidha ya Mukoko Tonombe, yani Kibangala pamoja na Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Kitu pekee ambacho kinamkosti na Damaro ni rafu nyingi, hajui kuficha rafu.
Ndio.
Khalid Aucho alikuwa na rafu lakini sio kivile. Za Damaro zimekuwa hadharani sana kiasi kwamba muda wowote ni lazima zitamuaffect. Kwetu hapa kwetu tunaweza tukazungumzia mapungufu sana ya marefari, lakini akienda kimataifa lazima hawezi kumaliza mechi kwa marefari ambao ni professional.
Ndio.
Sasa amekuwa na rafu nyingi, maybe utaiona impact ya Damaro pale timu ambapo ikiwa na mpira, lakini timu ikiwa haina mpira pale anapoenda kukaba ana react vipi?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani kwenye hiyo engo ndo engo ambayo inakuwa inamshinda sana Damaro, kwamba anashindwa kuficha rafu, anafanya rafu za nje sana, na timu ikiwa haina mpira ndipo rafu anapoenda kuzifanya. Timu ikiwa na mpira at least ndo anaweza akawa ana impact. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye kiungo mkabaji panatakiwa kiungo kama Yannick Bangala.
Ndio.
Yannick Bangala anacheza Young Africans, alikuwa hajawahi kupata kadi nyekundu na alikuwa anacheza kwenye eneo la ulinzi kwa maana ya ukabaji.
La ukabaji, yes.
Maana yake Yannick Bangala mpaka anatoka Young Africans alikuwa hajawahi kupata hata kadi ya njano. Maana yake alikuwa anakuforce wewe ndo mfanyie faulo ili yeye anufaike na yale mapungufu yako wewe utakayomfanyia faulo.
Anatajwa James Akaminko anayemaliza mkataba wake pale Azam FC. Unamuona, mimi nikimtazama Akaminko namuona ni Khalid Aucho mtupu. Ndio kuna baadhi ya sifa hana na kuna baadhi ya sifa ambazo yeye anazo na Khalid Aucho hakuwa nazo.
Unaona inaweza kuwa replacement sahihi zaidi baada ya huyu Damaro kufeli. Mimi nasema kafeli kwa sababu ni mchezaji ambaye bado haja prove au haja perform kwenye kiwango ambacho wanayanga wengi walikuwa wanatarajia kumuona. Akaminko.
James Akaminko ni mchezaji mzuri sana, anatumia akili, ni pasa mzuri. James Akaminko unajua anamzidi hadi Khalid Aucho kwenye pasi za mwisho. Khalid Aucho alikuwa na jicho la kutoa pre-assist, lakini sio zile pasi za mwisho. Ila James Akaminko ana uwezo wa kutoa assist za mwisho.
Assist. Ndio.
Ya kulia kushoto, penetration pasi zinapita. Na pia vile vile anaweza kukaba kummeki mpinzani vizuri kwa akili kuliko kutumia nguvu. Kwa hiyo mimi nadhani ya kama watafanikiwa kama zilivyo tetesi, kwa sababu tetesi zitabaki kuwa tetesi.
Ndio. Ya.
Ya, kwa hiyo ikitokea wamefanikiwa Young Africans litakuwa ni jambo zuri, lakini pia kwa Damaro mimi ukinipa Damaro naweza nikaondoka na Azizi Andabwile. Azizi Andabwile anaondoka, anacheza vizuri sana, anacheza vizuri mno, lakini ndio hivyo kila mchezaji, ya kila mchezaji na mwalimu wake.
Ameshindwa kuaminiwa. Yeah.
Alikuja Romain Folz alimwamini Azizi Andabwile.
Mpaka national team alikuwa anaitwa.
Ya, mpaka national team aliitwa. Amekuja Pedro yeye kamwamini Damaro na Duke Abuya pale mbele.
Damaro, Duke Abuya ndo anazima pale kati.
Kwa hiyo kila mtu na mtazamo wake, lakini kwa mtazamo wangu mimi Damaro amekuwa na rafu za nje sana, kitu ambacho ndo kimekuwa ni kilio kwa sababu anaweza akawa anahitajika zaidi pale chini, alafu amefanya rafu kama hiyo anapewa kadi nyekundu, maana yake tayari anakuwa kasha ikosti team tayari.
Ndio. Riski ndani ya timu. Yeah. Kashaikosti timu hapo. E bwana, huyo ni Elizabeth Yanga. Tumeweza kuangazia ni maeneo yapi ambayo yanaweza kufanyiwa maboresho ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kuelekea msimu ujao, ili wananchi waweze kuendelea kutetea mataji yao ya ndani pamoja na kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Tumeshuhudia kwenye misimu miwili mfululizo Yanga wamegonga mwamba, wameshindwa kufika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, wanaishia hatua ya makundi. Sasa wanatokaje hatua ya makundi kuitafuta robo fainali, kuitafuta nusu fainali na hata fainali yenyewe, na sio fainali tu, hata kuchukua kikombe cha ligi ya mabingwa barani Afrika kama waliofanya Mamelodi Sundowns Masandawana. Je, wafanye nini? Tumeweza kuangazia hapo baadhi ya maeneo ambayo yanaweza au yanapaswa kufanyiwa maboresho zaidi ili Yanga kuwa bora na kuimarika zaidi. Nilikuwa na Elizabeth Yanga kama nilivyokuambia hapo awali. Mimi ni Alois Sagara, tukutane tena wakati mwingine. Nyuma kamera ni Mr. Paco akisaidizana kwa karibu zaidi na Mr. Alpha. Watu wawili hao nyuma kamera, na ndio maana unaona tunang'aa kweli kweli, mimi pamoja na mwana Yanga hapo Elizabeth Yanga. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya Data Sports. Bye bye.